Bavicha tumewaita leo kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuunga mkono azimio la chama la Mtwara, azimio lililokuja na mpango wa kuwa na maandamano, wiki ya maandamano nchi nzima itakayoanza mwezi huu tarehe 22 mwezi Aprili mpaka tarehe 30. Kwa hiyo tumekuja, jambo la kwanza kuunga mkono azimio la Mtwara. Pili, kulaani kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kusaini miswada minne ya sheria licha ya kuwepo na kelele za Watanzania wenye mapenzi mema kwamba rais asisaini miswada ile ya sheria ili pawe na mabadiliko ya kikatiba kwanza. Lakini rais ameamua kusaini kinyume na mapenzi ya Watanzania, kinyume na matarajio ya wengi. Kwa hiyo tuna mambo mawili: kwanza, kuunga mkono azimio la Mtwara; pili, kulaani kitendo cha Rais Samia kusaini miswada ya sheria. Ndugu waandishi wa habari, sisi kwa niaba ya vijana wa Tanzania tunaunga mkono wiki ya maandamano na kuwataka vijana wote nchini wajitokeze kuandamana mikoa yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Na kwa kweli vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Ziko sababu lukuki ambazo zinamfanya kila kijana anayenisikiliza, awe bodaboda, awe mamantilie, awe wa mgodini, awe wa gereji, awe yeyote awaye, awe wa saluni, binti wa saluni, awe stendi, awe kibarua wa ujenzi, kila kijana anayenisikiliza wa Tanzania ana sababu ya kuandamana. Sababu ya kwanza ya kwa nini vijana lazima waandamane ni kupanda kwa gharama za maisha. Watanzania ni mashuhuda kwamba tangu alipoingia madarakani Rais Samia, maisha hayajawapumzisha Watanzania, yamewataabisha Watanzania kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mfumuko wa bei. Pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja na brabra, maneno ya uongo kwamba mfumuko wa bei Tanzania umepungua, lakini tangu Rais Samia aingie madarakani mfumuko wa bei umeongezeka na unawaathiri wa Tanzania. Ninaweza nikatoa mifano kadhaa. Kabla Rais Samia hajaingia madarakani, kilo ya sukari iliuzwa 2800, sasa ni 5000. Kuna ongezeko la 2200. Nyanya moja Dar es Salaam iliuzwa 500, leo ni 400. Leo ni 400. Iliuzwa shilingi 50. Yaani nyanya moja Dar es Salaam ya shilingi 50 kabla Rais Samia hajawa madarakani kama rais, leo ni 400. Mboga za majani fungu la 100 leo ni 600. Leo ni 600. Maharage kilo ilikuwa 1800, leo 3500. Kipande cha sabuni kile cha 500 leo ni 1000. Nyama kilo moja iliyokuwa 6000 leo ni 10,000. Unga kilo moja ulikuwa 1000 leo ni 2000. Mchele kilo ilikuwa 1500 leo 2500. Kuna ongezeko la 1000. Simenti mfuko mmoja ilikuwa 16,000 leo ni 25,000. Gesi mtungi mdogo wa 17,000 leo ni 24,000. Petroli lita moja ilikuwa 2200 leo ni 3500. Nauli zimepanda, maisha yamepanda. Hakuna kijana aliye salama, hakuna kijana aliye salama, hayupo kijana aliye salama kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Utakutana na vijana wasiokuwa na hoja wanasema maisha yamepanda nchi nzima. Tanzania kupanda kwa gharama za maisha kunasababishwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kodi, na driving factor ya kupanda kwa gharama za maisha ni mafuta ya petroli. Hii ni driving factor. Sasa petroli kwa Tanzania, lita moja ya petroli Tanzania inatozwa kodi 16. Kodi 16. Yaani lita moja imesababisha kupanda kwa gharama za maisha.
Jambo la pili ambalo limesababisha kupanda kwa gharama ya maisha ni ufisadi unaoibuliwa na CAG kila mwaka. Kila mwaka kuna ufisadi kwenye nchi. Tena wakati huu wa Rais Samia ufisadi ni wa kutisha. Na wakati tunasubiri mama labda atachukua hatua, anajitokeza anasema, oh, kweli kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, lakini nyie mmezidisha. A president of the country, rais wa nchi ambaye tulitegemea sauti na toni yake majizi yaogope, anawaambia tatizo nyie mnavimbewa. Akaenda awamu ya pili akakuta wamekula tena, akakuta wameiba tena, anasema oh, leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Kweli mmeiba, lakini leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Akaenda akakuta wameiba tena, akaishia kusema stupid, na wameiba. Ufisadi anaulipa mwananchi wa kawaida. Fedha ambayo ingepaswa itumike kwenye miradi ya maendeleo inaibiwa na imekopwa. Imekopwa kwa madola. Mtanzania wa kawaida analipa walichoiba majizi, yeye anaenda kulipa. Mama kaingia madarakani tangu mwaka 1961 mpaka mwaka 2021, miaka 60, deni la taifa lilikuwa trilioni 71. Yeye 2022-23 peke yake deni la taifa limefika trilioni 82. Yaani rais kwa mwaka mmoja kakopa trilioni 11. Wenzake kwa miaka 60 wamekopa trilioni 71. Yaani ukichukua 71 ukigawa kwa 60 ni wastani wa kama trilioni 11 kila mwaka. Kila baada ya miaka 10. Kila baada ya miaka 10 trilioni ngapi? 11. Ila yeye huo mzigo kakopa kwa mwaka mmoja, wanalipa Watanzania kwa sababu ya wizi wa serikali yake. Ugumu wa maisha. Vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Wakati ugumu wa maisha na gharama za maisha zikipanda, bado mshahara wa mtumishi wa umma uko vile vile. Uko vile vile. Uko vile vile. Kibarua wa ujenzi aliyekuwa analipwa shilingi 10,000 wakati ule nyanya moja ilikuwa 50, wakati ule sukari ilikuwa kilo 2800, wakati ule ambapo mboga za majani fungu lilikuwa 1000, alipokuwa akilipwa 10,000 kibarua wa ujenzi. Leo nyanya imefika 500, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Kwa kutwa. Leo sukari imefika 6,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Leo mfuko wa simenti umefika 16,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Tunasema Rais Samia hafili ugumu wa maisha wa Tanzania, labda kwa sababu pale Ikulu wananunua kuanzia nyanya, mafuta, sukari. Mama Samia habebi kikapu kwenda soko la Kariakoo ama soko la Tandika ama soko la Bugarika, la Butimba, kama wanawake wengine, kama kina mama wengine. Pengine Rais Samia angekuwa anabeba kikapu kama wakina mama wengine walioko Tandika, Tandale, walioko Butimba, walioko Mwanza, walioko Shinyanga, angekuwa anabeba kikapu anaenda kununua sukari, angefeel panchi ya ugumu wa maisha. Watanzania wana sababu ya kuandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kupanda kwa gharama za maisha. Wana sababu ya kuandamana. Wakati gharama za maisha zinapanda, Watanzania vijana hawana ajira, tutasema huko baadaye. Kwa hiyo sababu ya ugumu wa maisha, sababu ya kupanda kwa gharama za maisha ni sababu kubwa ambayo inafanya vijana wa Tanzania waandamane. Jambo la pili ambalo ni sababu ya pili kwa vijana kuandamana ni kupotea na kuuawa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Kabla Rais Samia hajawa madarakani mpaka sasa yuko madarakani, bado vijana wa nchi hii wanaripotiwa kupotea na wengine kuuawa, wengine kwenye mikono ya mapolisi ambao tulitegemea wawalinde watu wetu.
Mfano, tarehe 25 Machi kuna kijana anaitwa Nyamonge Msiri Mangera ameuawa na askari wa mgodi wa North Mara. Huu ni mfano, kauawa. Yaani tabia ya askari ama raia kuuawa mikononi mwa jeshi la polisi imekuwa tabia endelevu, jambo ambalo tulitaka likomeshwe, kwa sababu damu ya mtu unapoimwaga, kwa wanaoamini damu inanena. Mimi naamini hivyo, maana katika kisa cha Biblia, Kaini baada ya kuwa ameuawa na Habili, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Kaini anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutokea ardhini. Haya mauaji ya rejareja ya raia, haya mauaji ya rejareja ya raia tena kwenye mikono ya vyombo vya dola ni mambo ambayo yanasababisha sisi Watanzania tuingie barabarani, tuandamane. Na hii wiki ni lazima tuingie barabarani kuandamana. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma, kwamba umma umechoka kushuhudia watu wakiuawa. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Hivyo ndugu zangu, vijana wa Tanzania tunapaswa kuchora mstari na kusema sasa inatosha. Tuingie barabarani kuhakikisha vijana wa taifa hili wanaona taifa lao ni sehemu sahihi ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Vijana tutumie wingi wetu kuhakikisha viongozi wa taifa hili wanatusikiliza. Tumechoka kuona vilio vya mama wakiomboleza juu ya kuuawa kwa watoto wao. Tumechoka kuona kilio cha wake kuomboleza kwa sababu waume zao wameuawa, kuwa wajane. Tumechoka kuona raia wasio na hatia wakiuawa kwenye nchi yetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Tatizo la ajira, ndugu zangu, ni sababu ya tatu inayofanya Watanzania waandamane. Tatizo la ajira ni kubwa mno. Hata Rais Samia yeye mwenyewe anajua kwamba kuna shida kwenye ajira. Akiwa Kusini Pemba kule aliwahi kusema, serikali yenu tunajua tatizo la ajira na tutajitahidi kutengeneza fursa mbalimbali ili vijana wapate ajira. Yalikuwa maneno ya rais. Yaani rais yeye mwenyewe anajua kwamba kuna tatizo la ajira na anasema watatengeneza fursa ili vijana waajiriwe. Mwaka 2023 wakati Angellah Kairuki akiwa waziri, Mheshimiwa Angellah Kairuki mwaka 2023 ilikuwa ni mwaka jana huu, alitangaza ajira za serikali. Walimu walioajiriwa ni 13,130 na watu wa afya walioajiriwa ni 5,319, jumla 18,449, lakini walioomba ajira ni vijana 153,512. Yaani kwenye vijana 150,000 wanaajiri watu 18,000, yaani watu 18,000 kwenye vijana 150,000 walioomba ajira. Wanafanya mzaha na vijana wa nchi hii. Wanafanya mzaha kabisa na vijana wa nchi hii. Vijana walioomba 153,000, walioajiriwa 18,000. Yaani vijana wanapoona swala la ajira, matarajio yao tembo kanapatikana kasungura, alafu wasiandamane. Haiwezekani. Lazima vijana waingie barabarani kuonyesha hasira na uchungu wa kukosa ajira. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Aliyekuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angellah Kairuki, mwezi Juni 2023 alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa waomba ajira 419 walidanganya ni walemavu Kati ya waombaji 171,916. Yaani vijana ambao Mungu aliwaumba wana mikono, wana miguu, wana masikio, kwa sababu ya kukosa ajira walifikia hatua ya kudanganya kwamba ni walemavu ili waajiliwe. This is a serious problem of our country. Yaani fikiria, hawa sio vichaa, hawa wana akili zao. Yaani unakaa unajiuliza itakuwaje? Unaangalia katika tovuti kwamba tutatoa kipaumbele kwa walemavu. Wewe uko kamili, unafikia hatua unasema na mimi ni mlemavu kwa sababu ya tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Lazima tutaandamana. Na hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Tatizo la ajira ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pamoja na tatizo hili kuwa kubwa, hatujaona serious measures ambazo serikali imechukua